SABASABA Special, mlangoni kwako.
Mtazamaji wa Channel 10, ni msimu wa maonesho ya SABASABA kwa mwaka huu 2025. Tuko hapa katika viwanja hivi kwa lengo hasa la kukujuza kile ambacho kinaendelea katika maeneo haya. Mtazamaji, na sasa hivi niko katika banda la TANESCO, ili ni shirika la umeme nchini Tanzania. Tuko hapa kwa ajili ya kwenda kuzungumza ama kumsikiliza mkurugenzi mkuu wa TANESCO ambaye yuko hapa, ametembelea banda hili akizungumza na wewe Mtanzania kuelezea kile ambacho hasa TANESCO wamekileta katika maonesho haya, hususani ile kampeni yetu ya matumizi ya nishati safi ya kupikia. Kama mnavyojua, TANESCO wana majiko ya nishati safi ya kupikia yanayotumia umeme kidunchu, umeme kidogo sana. Tumsikilize mkurugenzi, lakini baadaye pia tutaenda kuangalia hayo majiko ni kwa namna gani yanatumika kwa ajili yako wewe Mtanzania. Karibu.
SABASABA Special, mlangoni kwako.
Tunashukuru, karibuni kwenye banda la TANESCO. Tuko kwenye maonyesho ya biashara ya kimataifa ya Dar es Salaam, na sisi kama taasisi inayofanya biashara maalum kwa kutoa huduma ya umeme tuna banda hapa. Kwa hiyo hapa tulikuwa tunaonyesha miradi tunayoifanya, ukiwemo mradi maarufu wa bwawa la kuzalisha umeme la Mwalimu Nyerere, lakini na miradi yetu ya Kinyerezi na mingine mingi. Tunaonyesha namna tunavyosafirisha umeme kwenda kwa wateja wetu, lakini historia ya shirika letu lilikotoka mpaka sasa na uwekezaji mkubwa wa serikali kwenye shirika letu. Lakini hapa pia tumepata nafasi ya kusisitiza juu ya matumizi ya nishati safi ya kupikia, kwa sababu mwongozo wa serikali na ni maelekezo ya Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwamba Watanzania tuhame sasa kwenye kutumia nishati isiyokuwa safi, tuanze kutumia nishati safi. Hapa sisi tunazungumzia matumizi ya nishati ya umeme. Kwa hiyo majiko ya umeme yamefanyiwa utafiti, yamethibitika, unaweza ukapika na chakula kikaiva kwa matumizi ya chini ya uniti moja. Sasa unaweza ukaangalia uniti moja gharama zake na kutafuta nishati hiyo nyingine, kuchafuka na athari za afya. Kwa hiyo bado tunaamini nishati ya umeme ni nishati sahihi kwa kupikia, na hapa tunashukuru Watanzania kwa mwitikio mzuri, wameitikia kuja kwenye banda letu na kuthibitisha kwamba wanafahamu kinachoendelea. Tumewashindanisha kwa kuwauliza maswali, wameyajibu vizuri, na nashukuru nimetoa zawadi kwa walioshinda, wakayatumia hayo majiko ili wawe mabalozi wazuri wa kueleza namna ambavyo ni rahisi na nafuu kutumia nishati ya kupikia, nishati ya umeme kupikia. Sasa pamoja na mimi niko na kampuni tanzu za TANESCO. TANESCO tuna kampuni zetu tatu. Kuna kampuni inafanya utafiti kwa ajili ya kuzalisha umeme wa joto ardhi, ataeleza mwenyewe, yuko hapa. Lakini kuna kampuni yetu nyingine tunafanya nayo kazi kwa ajili ya kusaidia kazi za TANESCO za kujenga miundombinu ya kusambaza na kusafirisha umeme, yuko hapa. Tunayo kampuni yetu nyingine kwa ajili ya kutengeneza nguzo, hasa nguzo za zege, lakini kwa bahati mbaya naona wana majukumu mengine wameshindwa kuja. Kwa dakika chache wajieleze wenyewe wanafanya nini, lakini ni mkono wa kulia wa TANESCO kwa ajili ya kufanikisha kazi zetu.
Kama alivyoeleza mkurugenzi mtendaji wa TANESCO. Kwa majina anaitwa CPA Sadok Mugendi, mimi ni kaimu meneja mkuu wa kampuni ya ETDCO. Kampuni ya ETDCO ni kampuni tanzu ya TANESCO ambayo inajishughulisha na ujenzi na ukarabati wa miundombinu ya kusafirisha na kusambaza umeme. Sisi tumetekeleza miradi mingi kama alivyoeleza, ambayo miradi mingi ambayo inatekelezwa na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lakini pia tunatekeleza miradi ya TANESCO mwenyewe, lakini pia na miradi ya REA. Kwa hiyo kazi ambayo tunazifanya ni miradi ya kusambaza umeme vijijini, lakini pia miradi ya kusafirisha umeme. Hivi juzi tumemaliza mradi wa kusafirisha umeme, njia ya kusafirisha umeme kutoka Tabora mjini kuelekea Katavi Yenye kilomita 383 na ina msongo wa kilovolti 132. Kwa hiyo kwa serikali ni mafanikio makubwa sana. Kwa hiyo lakini tuna miradi mingine Mbeya, tunasambaza umeme vijijini. Tuna mradi Katavi pia tumesambaza umeme vijijini, lakini tuna mikoa mingine ambayo TANESCO anahudumia pia tuna miradi ya kusambaza na kukarabati njia za umeme. Kwa hiyo hayo ndio mafanikio ambayo TANESCO inafanya, lakini tunaishukuru pia serikali kama alivyosema mkurugenzi wa TANESCO kuendelea kutuamini na kutupa miradi kampuni tanzu kupitia TANESCO, lakini pia na Wizara ya Nishati. Asanteni sana.
Rejea tena jina lako.
Kwa upande wa Katavi, ule mkoa ulikuwa hujaingia katika gridi ya taifa. Kwa hiyo tumeweza kufikisha gridi pale, kwa mkoa mzima unakwenda kufaidika pamoja na wilaya zake unakwenda kufaidika na mradi huu. Kazi yetu kubwa ilikuwa ni kupeleka njia ya umeme. Kwa majina naitwa CPA Sadoki Mugendi. Asante.
Hii program sio tunaanza mwezi wa 7. Hii program imeshaanza siku nyingi. Yaani toka Mheshimiwa Rais alipoweka sahihi mwezi wa kwanza kazi imeanza. Kwa hiyo tunachosema kinaweza kuanza Julai au tukaanza sasa hivi ni zile approach. Yaani sio nitumie lugha gani? Yaani strategy tofauti tofauti tunazozitumia kwa ajili ya kufanikisha zoezi letu. Kwa hiyo tunaweza kuwa na program nyingi, nyingine tukaanza mwezi wa 7, wa 8, lakini kwa maana ya kwanza tumeanza siku nyingi tu na zoezi linaendelea. Hata hapa tunapofanya pia ni kazi hiyo hiyo ambayo inaendelea.
Jina langu ni Mhandisi Matthew Mwangomba, meneja mkuu wa kampuni ya uendelezaji wa joto ardhi Tanzania. Natambua kwamba tupo hapa Sabasaba katika maonyesho 49 kwa kuangalia fahari ya Tanzania, na fahari mojawapo ya Tanzania ni uwepo wa joto ardhi. Kwa sasa hivi TGDC kama kampuni tanzu ya TANESCO tupo katika maeneo yetu ya Mbeya, tumeanza kuhakiki rasilimali ya joto ardhi. Rasilimali hii tutakapohakiki, ule umeme tutautumia katika matumizi ya moja kwa moja na matumizi ambayo tutaingiza katika gridi ya taifa. Timu yetu ipo Mbeya kwa sasa hivi katika eneo letu la Ngozi, na mara baada ya kufanya uhakiki lile eneo kisayansi limetuonyesha kuwa na uwezo wa megawati 70. Na hizo megawati 70 tutaweza kuziingiza katika gridi ya taifa, lakini pia matumizi ya moja kwa moja kwa maana direct use application ambayo tutatumia katika kilimo, utalii, ufugaji, lakini pia tunaweza tukaweza kuvuna yale madini adhimu kabisa ya umeme, I mean ya madini adhimu kwa maana critical minerals, kwa maana lithium na mengineyo. Kwa hiyo sisi kama TGDC, kampuni tanzu ya TANESCO, tunawaalika wadau wote wa ndani na nje waje kuwekeza katika kampuni yetu ya jadidifu ya joto ardhi TGDC. Fursa zote zipo, wawekezaji wote tunawakaribisha, lakini pia umeme huu utachangia katika uchumi, ajira, lakini na mambo mengine yote ambayo yanafungamanisha katika uchumi wetu wa Tanzania. Asanteni sana.
Sabasaba Special, mlangoni kwako.
Okay, mimi nimekuja hapa kwa ajili ya kugawa majiko, kuuliza maswali kwa jamii nzima, wanaume, wanawake, watoto, vijana, kwa sababu swala la umeme na TANESCO ni maisha ya Mtanzania. Na sasa hivi TANESCO wanahamasisha nishati safi ya kupikia. Ujue zamani tulikuwa tunaona kupikia umeme kuna kula nini? Kupikia jiko la umeme kuna kula umeme. Unaambia hata nyumba za kupanga ukionekana una jiko la umeme sio mchezo. Lakini sasa hivi TANESCO wametoa majiko ambayo yanakula umeme kidogo sana na unaweza kupika vyakula vyako vyote. Kwa hiyo na wao wamekuja kuweka msisitizo kuhakikisha wanaleta solution kwa Watanzania ambao wanaamini kwenye kupikia umeme, lakini umeme mwanzo ilikuwa ndio kikwazo. Kwa sasa hivi haya majiko ambayo yamekuja yanakupa unafuu na uharaka kupika huku ukiendelea kutunza mazingira. Yeah.
Na tumeona jitihada za serikali katika kuhamasisha wananchi mijini na vijijini kutumia nishati safi ya kupikia, na tumeona pia serikali ikifanya juhudi ya kupeleka umeme vijijini, lakini bado kuna utumiaji mkubwa, kiwango ni kikubwa cha kutumia nishati safi, I mean nishati chafu. Una lipi la kuambia Watanzania?
Ujue mabadiliko huwa hayaji haraka. Mabadiliko huwa yanachukua muda. Kumtoa mtu kwenye comfort zone ya kitu ambacho alikizoea Kumpeleka kwenye kitu kingine huwa inachukua muda, lakini tunaamini muda unavyokwenda watu wataenda wakibadilika taratibu taratibu mpaka lengo litaweza kufikiwa. Lakini ni hatua ambazo mimi naona watu wanapambana sana, watu wanapambana na serikali inapambana, ila kama nilivyosema, kubadili tabia huwa sio kitu cha siku moja, ni taratibu, lakini tutafika huko ambako kunatakiwa.
Na umejionea uimara wa majiko haya ya hapa TANESCO, majiko yanayotumia umeme mdogo. Una lipi la kuambia Watanzania? Pengine wana hofu kwamba majiko haya yanatumia umeme mkubwa. Hebu waambie kitu ambacho wewe umekishuhudia hapa na kuyaona majiko haya ndani ya banda hili la TANESCO.
Ya, wanasema uondoa ngoma uingie kucheza eh. Sasa huwezi kujua kama yanatumia umeme mdogo kama hujalitumia. Yaani wewe unaogopa kwa sababu ya historia. Lakini sasa hivi kuna mabadiliko makubwa, kuna solution imepatikana, na solution ni yale majiko ambayo yanatumia umeme kidogo. Kwa hiyo ili uweze kuexperience lazima utumie. Kwa hiyo Watanzania, kina mama, wakaka, wa baba, msiogope. Mimi nimeliona na ninatumia pia. Hadi pressure cooker. Kuna pressure cooker unapikia, unabandika maharage, unakuta inakwambia imetumia umeme 0.1. Unaona ni umeme kiasi gani? Mdogo sana, yaani hata ucount. Kwa hiyo tusiogope kutumia, tusiogope kufanya mabadiliko.
Ni balozi wa nishati safi ya kupikia Bi Dina Marious ambaye yuko katika banda hili la TANESCO katika maonyesho haya ya SABASABA kwa mwaka huu 2025, akijaribu kuwahamasisha Watanzania kuachana na masuala ya nishati chafu na kuanza kutumia nishati safi ya kupikia kupitia majiko ya nishati safi yanayotumia umeme kiduchu. Hivi unajua nikisema kiduchu namaanisha nini? Kiduchu kwa maana ya kiduchu. Hamna haja ya kuogopa. Tumia majiko haya yanayotumia umeme kiduchu ili basi tuweze wote kwa pamoja kuungana katika ile kampeni ya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, ambaye ndo kinara wa nishati safi ya kupikia katika bara hili la Afrika. Hii ni SABASABA Special. Mimi ni Kisa Mwaipiana ndani ya viwanja vya SABASABA.
SABASABA Special, mlangoni kwako.